Naam, hii ni taswira ambayo unakutana nayo hapa Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam tunavyozungumza. Kampeni za uchaguzi zimeshika kasi kweli kweli, na kama unavyoona mvutano mkubwa upo kati ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi John Magufuli ambaye anachuana vikali na mgombea wa Chadema Edward Lowassa ambaye pia anawakilisha ule mwamvuli wa Ukawa. Na hapa anaungana na mashabiki wawili, mmoja kutoka Chadema Jackson na Octavian kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa nini unadhani Chadema na Lowassa wana nafasi ya kushinda safari hii?
Chadema na Lowassa wana nafasi ya kushinda kwa sababu ukiangalia mpaka kwenye tathmini walizopiga kwenye kura za maoni zinaonyesha kabisa Lowassa yuko juu. Hata ukiangalia kwenye kampeni kuhusu jinsi watu wanavyojazana kwa kuangalia mikutano, unakuta Lowassa na watu ni wengi tofauti na Magufuli.
Octavian, unasemaje kuhusu hilo?
Mimi nasema kwamba Magufuli ni zaidi kwa sababu yule jamaa yuko makini kikazi zaidi, kwa sababu yule jamaa tuchagui chama, tunachagua mtu. Tunahitaji mtu mfanyakazi, mtendaji kazi ambaye anastahili kuwahudumia Watanzania. Hatuhitaji mtu ambaye anajaza watu wengi. Kwa tujaza watu wengi si sababu.
Sawa sawa, mjadala ndio huo, mjadala bado ni mkubwa. Kuna hamasa kubwa sana hapa, vituo vya redio, magazeti, kwenye TV, kila mahali unapokwenda gumzo ni siasa. Watu wote wanasubiri tarehe 25 kuchagua rais mpya.